Huu ni mkutano uliowakutanisha wadau kutoka mataifa mbalimbali duniani, Tanzania ikiwa mwenyeji. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango anaeleza sehemu ya maeneo ambayo yamefanikiwa kupiga hatua, ikiwa ni pamoja na uwekezaji mkubwa uliowekwa katika sekta ya afya, lakini pia namna serikali ya Tanzania inavyotoa kipaumbele katika kutoa nafasi kwa wanawake kushiriki katika sekta mbalimbali licha ya kuwepo kwa changamoto kadhaa katika maeneo hayo.
And I think it is now time to direct more financial resources to train women leaders and create awareness about their potential in our societies.
Nafikiri umefika wakati sasa wa kuwekeza rasilimali zaidi kwa ajili ya kuwapa mafunzo wanawake viongozi na kujenga uelewa juu ya umuhimu wao katika jamii, kwa sababu mara nyingi haya ni maeneo ambayo hayapewi kipaumbele na inaaminika kuwa yanastahili bajeti ndogo.
Oftentimes, these are areas that are perceived as low budget priority items.
Hapa Tanzania kuna makabila takriban 123 ambayo kwa namna moja ama nyingine hayatoi fursa sawa kwa wanawake, hatua ambayo inaondoa usawa katika fursa za kazi na uongozi, na hivyo kuwalazimisha wanawake kuchagua kuwa viongozi wa familia.
Here in Tanzania, we are comprised of about 123 ethnic groups, which are mostly patrilineal and biased against women, which compromises families over career and leadership roles.
Lengo la mkutano huu kwa kweli ni kujadili changamoto, mafanikio na nini kifanyike katika kuongeza au kuimarisha uongozi wa wanawake katika sekta ya afya ambalo tunaenda kuhangaika nalo, kuboresha huduma, lakini kubwa kuhakikisha pia tunapunguza vifo vya watoto wachanga wenye umri wa siku 0 hadi siku 28.
Uongozi ni suala muhimu ambalo hutoa fursa kwa viongozi kuwa tayari na namna ya kiongozi anavyotumia nafasi yake kuwainua watu wengine, ikiwa ni pamoja na kuboresha afya za watu katika nchi yako, kikanda na kidunia.
Mkutano huu wa wanawake unaolenga kuangalia masuala ya uongozi katika sekta ya afya umekutanisha wadau kutoka mataifa takriban 41 duniani ambao unatarajiwa pia kukamilika Aprili 8 ya mwaka huu. Sheila Mkumba, Azam News.